Tahadhari, simu hii ambayo tutaweka mazungumzo yake hapa mbele, tumejaribu kuondoa jina la aliyepiga, lakini pia hatutaweka wazi namba ya aliyepiga kwa awamu hii au kwa sasa, ingawa vyote tunavyo. Lakini jambo la pili ni kwamba ni vyema ujue namba hiyo ni inapatikana mpaka sasa, mpaka na rekodi klipu hii kwa baada ya masaa mengi, hiyo namba bado inapatikana. Lakini jambo la tatu ni kwamba pana mambo ya kujiuliza mengi sana hapo, pana mambo mengi ya kujiuliza hapo sana. Ni kwamba ni kweli tuna simu ambazo huwa tuna za wale vijana vibaka watuma kwenye namba hii, wana umaarufu huo, wana utapeli wa aina nyingi, lakini kuna vitu vya kujiuliza kama hawa ni vibaka. Mara nyingi tunachojua vibaka wa aina ile wanapotumia namba fulani hupotea. Ili kuconfirm simu hii, kwa sababu inajiamini sana, naamini kuhusisha ofisi ya rais ni kitu hatari sana, ni kitu kikubwa sana, kitu cha juu sana. Mimi mwenyewe nilifanya jitihada ambazo nitakuonyesha hapa kujulisha moja ya chombo chenye mamlaka ama mtu mwenye mamlaka ya kufuatilia vitu kama hivi, na kama rais anahusishwa kwa sura kama hiyo, kwa kumpa jina kabisa la mhusika, mtu huyo hakutoa jibu lolote. Na katika uchunguzi wangu wa hapa na pale nikaja kufahamu hiyo sio simu fulani hivi, hii sio simu fulani ya kibaka. Nikakuta ni simu imeshawahi kwenda kwenye watu wa aina fulani, shai kwenda kwa watu wa aina fulani kwa sura hiyo. Sasa tajiuliza pamoja na mimi, kwa nini mwenye mamlaka hii hajatoa mrejesho wowote kwa kitu cha dharura kama hicho, na hasa wakati huu ambapo nasemekana kwamba mamlaka hazihusiki kufanya vitendo vya utekaji na mauaji. Kitu kama hiki, kwa nini mamlaka zisikitumie kujisafisha kwamba yes, tumepata pa kuanzia, simu kama hii tumeifuatilia, tumeishia hapa, ama na vitu kadha wa kadha. Nini hasa madhumuni ya simu hii? Nini hasa madhumuni ya simu hii? Anyway, niruhusu upate mazungumzo ya ujumla ya simu hiyo, upate mazungumzo ya ujumla ya mahojiano, mazungumzo hayo, alafu nije nijibu maswali haya ninayojiuliza mimi kwa mtazamo nilionao, na bila shaka wengine katikati ya mazungumzo hayo mtakuwa mnapata majibu ya hapa na pale. Lakini pia niweke tu hali ikiwa ya namna hii, Mbarikiwa unategemea kuishi maisha ya aina gani? Unaona nini mbele yako? Takuja na majibu mara baada ya simu hii. Hebu tusikize kwa kamilifu na kwa uvumilivu. Amen.
Ndio.
Habari ya huko Mbeya?
Mungu mwema.
Unaendelea vizuri Mbeya?
Tupo kiasi.
Nitakutumia barua yako
Ndio.
ya wito na mama.
Ndio.
Mama alikuwa amekuita Dodoma.
Okay.
Mimi leo Mbarikiwa,
Nimekupata.
Pamoja na misukosuko yote, lakini tunakupa pole.
lakini mama amekuita.
Okay, mwambie nashukuru sana. Barua mnatuma kwa njia gani?
Ngoja atanipa maelekezo, sio muda mrefu, sababu kwanza cha kwanza nilikuwa nakutafuta nikupate kwanza,
Ndio. Okay, asante.
lakini wito wako ni mzuri tu, hauna shida.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Amen.
Haya, asante. Nitakupigia sio muda mrefu.
Okay, sawa. Okay, karibu.
Asante, nimekurudia tena Mbarikiwa. Sisi tuko Dar es Salaam,
Ndio.
tulikuwa kwenye mkutano ule kama uliona wa marais wale
Naam.
ambao tulimaliza jana.
Naam.
Mungu ni mwema, tumemaliza jana salama, wengine wameshaondoka, wengine bado,
Naam.
lakini tuko Dar es Salaam. Habari ya Mbeya huko,
Mungu mwema.
naendelea vizuri.
Kiasi.
Sasa mama akakuita, unielewa?
Naam.
Kakuita mama pamoja na madongo ameyasikia, na wewe umepata kashikashi, lakini tunakupa pole sana, elewa?
Naam. Naam.
Pole pole na aliyokutokea, lakini ni mama ndio maana akakuita vizuri tu, umenielewa?
Naam.
Lakini hakuna jambo baya, ni jambo zuri tu ambalo mtaongea na mama, manake at least kwamba yeye mwenyewe ndio aliyokuita, umenielewa Mbariki?
Naam. Naam.
Kwa hiyo utakuja utaongea naye mama vizuri sana kama rafiki, manake nchi inaenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Mama anaogopa mkimpiga madongo sana isikie kazi hiyo vizuri, lakini vile vile na tunakupa pole aliyokukuta, sababu umepata kashikashi, lakini Mungu ni mwema, umetoka salama. Pole sana,
Asante.
pole mno.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa at least kwamba mama akasema tuko bado tuko Dar es Salaam, amesema kwamba kama unakuja uje tu mara moja Dar es Salaam, utaongea naye mama, wala hakuna shida, yeye mwenyewe kakuita.
Mm. Mm.
Unielewa vizuri.
Hiyo ni lini na kwa
Sasa hapa Mbeya, Mbeya nako mbali, lakini sasa hivi mabasi yanatembea usiku muda wote.
haina shida, hata mimi nina gari tu, naweza kuja na gari yangu.
Je, unaweza kudrive uje hapa kesho asubuhi mchana ambao kweupe, umenielewa vizuri? Na sisi asubuhi mapema sana tutakuwa na kikao pale Serena Hoteli. Ukifika tu pale nipigie simu, kwa sababu wito ninao mimi, umenielewa?
Okay, na confirmation yoyote na hiyo barua ya wito iko wapi na
Na hawezi mama kukuandikia barua bwana, umenielewa? Ndio maana nimekupigia mimi, na mimi nakueleza kwamba kesho asubuhi, yaani ukiondoka leo, ina maana ufike Dar es Salaam upumzike, asubuhi njoo Serena Hoteli, tuna kikao mapema, tutaonana na mimi, alafu then at least kwamba utakuingiza kwa mama, utaongea naye, utaondoka. Hakuna kitu cha kificho. Ndio maana nakueleza utanikuta hotelini moja kwa moja.
okay, lakini sasa
Umenielewa? Ndio,
hofu iliyopo ni kwamba sasa hivi pana simu nyingi sana,
ndio,
anaweza kukupigia mtu wa aina yoyote na ukaingia chaka,
ndio, ndio,
yaani ukapata matatizo ya hapa na pale.
ndio.
Nataka confirmation yoyote aidha kwa mkuu wa mkoa,
Mm.
yani aidha Juma Omela na namba yake,
Mm.
walau mpigie
Mm.
anipigie, au mimi ni baada awe kumpigia unjulishe nimempigia, ili niongee naye anihakikishie kwamba wewe ni
Mm. Sasa Mbarikiwa, kwanza ngoja nikukatishe tu kabla hujanani. Tumenielewa? Umenielewa? Mimi ndo niliyokupigia simu, na kama utakuwa labda na kuwa na wasiwasi ya aina yoyote, Ile. Umenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Sisi tutakachofanya tutatuma, sisi tuna watu wa usalama hapa. Umenielewa? Tutaangalia mtu mwenye heshima akupigie simu uende pale ujihakikishe ndio uje.
Ya, hiyo.
Umenielewa vizuri? Lakini ukianza kama wewe Mbarikiwa unapopiga madongo hapo, unapotupi mtu yote ajue kabisa Mbarikiwa kaitwa na rais, kaitwa na rais. Sasa inakuwa kwanza hapa kwenye magazeti tutachafua mtandao. Umenielewa vizuri?
Naam.
Sijui umenielewa vizuri. Mama alikuwa anataka kuongea na wewe kama mtoto wake. Sijui umenielewa vizuri. Na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi.
Hiyo sina
Sasa kama unakuwa na wasiwasi, mimi nimekueleza, wala hata usiwe na wasiwasi yoyote. Kuna mtu mkubwa tutampa namba.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Atakupigia simu, utaenda nyumbani kwake, utajidhihirisha, maana utakuja. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Basi nadhani fanya
Sisi tuna viongozi wengi, sio mpaka tutumie mkuu wa mkoa. Sisi hatupendi matangazo kama hayo. Umeitwa na mama kwa heshima, inatakiwa uje umsikilize kwa heshima, anaongea nini, inadhani unamaliza unarudi. Ila kwa insurance yako nitakuthibitishia tu, kwa sababu tuna watu wengi hapo Mbeya.
Sawa.
Tutamtuma mtu atakupigia, utaenda nyumbani kwake, atakuthibitishia, utakuja na ubaki tena.
Sawa, bila shida.
Hamna shida yote. Umenielewa?
Sawa.
Nitawapa namba tu, ngoja kidogo. Sawa.
Wangu. Ujumbe wangu umeuona?
Nimeuona.
Ndio.
Umesikia?
Nimesikia.
Subiria kidogo, bado tuna kikao, lakini utapigiwa tu simu. Umenielewa?
Okay, asante.
Kwa sababu nilikuwa nakwambia hivyo ili upate insurance yako, sababu naona unaogopa. Umenielewa?
Sawa.
Sasa subiria.
Naam.
Sisi hatukurupuki. Atakupigia mtu wa heshima na utaenda nyumbani kwake, alafu utapata insurance, utakuja. Umenielewa?
Nimekupata.
Sasa hatukurupuki sisi, tunakuangalia mtu gani ambaye unaweza ukaenda pale ukaamini. Umenielewa?
Bila shida.
Wala usiwe na wasikuja, lazima uje kwa sababu ni wito wa mama, lazima uje. Umeelewa Mbarikiwa?
Bila shida.
Nadhani tumesikia wengi na naamini mna maoni mengi sana ambayo mnaweza mkayatoa. Swali la jumla katika maswali yote niliyojiuliza pale mwanzo, ambayo naweza likajibu maswali yote yale matano, lakini pengine ni naweza nikatoa majibu ya maswali mawili niliyojiuliza yakawa najibu yote yale matano. Ni kwa nini mamlaka zisifanyie kazi taarifa kama hizi? Nini madhumuni ya simu hiyo ikiwa aliyepiga ni mtu wa system? Kwanza nadhani swala la kutoa taarifa rasmi polisi nimeshalijibu pale mwanzo kwamba hiyo naweza nikatoa, lakini usalama wa nilipo kulingana na simu sasa ulioisikia hapa mazungumzo haya, kutoka hapa nilipo kwenda kilipo kituo cha polisi, inawezekana pakafanyika jambo lolote. Kwa hiyo ni vizuri nianze na makelele. Ni vizuri nianze na makelele ili polisi ikiwezekana wenyewe ndio waje wanisikilize ama waje wanipe ulinzi wa kufika hapo polisi. Najua kwa uzoefu wa akina sisi unaweza ukaambiwa, sasa sisi tunakuhifadhi sehemu ya mateso ili uwe salama. Hapana, mimi siogopi kufa. Nadhani kama unafanyia kazi mambo yangu, wewe niache tu, usiniweke sehemu ya mateso, sema ndo tunakulinda. Hapana, usalama wangu mimi nikae sehemu ya mateso ikiwa nina hatia mimi. Nisikae sehemu ya mateso kwa sababu wewe unaona hapo ndo sehemu salama. Hapana, niache. Sehemu salama kwangu ni nyumbani. Sehemu salama kwangu ni pale ambapo naitakiwa nifanye jambo fulani jema. Lakini tufanyeje? Tusemeje? Na sitegemei kwamba ni kiumbe ambaye nitaendelea maarufu kupambana, nina ugomvi na polisi na serikali. Sijawahi, sitegemei.
Lakini hata nadharia yoyote iliyopo, naamini sidhani kama inaweza ikawa. Najua Mbarikiwa yuko kwenye mapambano na polisi, tumeacha tunaishi, Mungu ajua. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba mamlaka kwa nini isingefanyia kazi taarifa kama hii? Kwa sababu yuko mtu mwenye mamlaka ya juu ambaye bila shaka anahusika na masuala yenye usalama. Nimemjulisha, hajatoa jibu lolote. Na kwenye SMS za kawaida yenyewe sijaseti inipe mrejesho wa kama kaona, lakini kwenye njia nyingine ya WhatsApp imeonyesha kwamba ameona, hajajibu chochote. Anyway, tunakuja kwenye swali lingine. Nini madhumuni ya simu hii ikiwa mtu huyo ni wa system? Hofu ni lazima iwepo. Paulo anasema tunaona shaka, lakini hatukati tamaa. Anasema pande zote tuadhikika, nje vita, ndani hofu. Kwa hiyo hofu lazima iwepo. Kama aliyepiga simu hiyo ni mtu wa system, anaweza akawa na madhumuni kadhaa.